Ikiwa leo ni Aprili 12 ya mwaka wa 2024, ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Katika Injili ya Mathayo Mtakatifu sura ya 7 na ile aya 7, neno la Mungu linasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kabla tujalianza somo letu asubuhi ya leo, somo la kesha la asubuhi, hebu tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe sana. Tunakushukuru kwa sababu ya ahadi yako kwamba tukiomba tutapewa, tukitafuta tutaona, na hata tukibisha tutafunguliwa. Asubuhi ya leo tunakuja kudai ahadi yako. Kila mmoja wetu sawasawa na mapenzi yako ukamtendee kwa kadri anavyoidai ahadi hii. Enda nasi sawasawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo, amina. Somo la leo lina kichwa kinachosema haki binafsi haifai kitu. Somo hili limejengeka katika kitabu cha Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo Mtakatifu sura ya 5 na ile aya ya 20. Neno la Mungu linasema, maana nawaambia ya kwamba haki yenu isipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Udanganyifu mkuu zaidi wa akili ya mwanadamu katika siku za Yesu Kristo ulikuwa kwamba kukubali ukweli kunajumuisha tu haki. Katika uzoefu wote wa mwanadamu, ujuzi wa kinadharia wa ukweli umethibitishwa kuwa hautoshi kwa ajili ya kuokoa roho. Haizai matunda ya haki. Mafarisayo wanadai kuwa watoto wa Ibrahimu na walijivunia umiliki wao wa mafunuo ya Mungu. Lakini faida hizi hazikuwalinda dhidi ya ubinafsi, uovu, uroho wa kupata faida na unafiki mbaya kabisa. Hatari hiyo hiyo ingalipo leo. Wengi huchukulia wao kuwa Wakristo ni kitu cha kawaida kwa sababu tu wanakubali kanuni fulani za kitiolojia, lakini hawajaufanyia kazi ukweli maishani. Hawajauamini na kuupenda. Kwa hiyo hawajapokea nguvu na neema ambayo huja kwa njia ya utakaso wa ukweli. Wanadamu wanaweza kukiri kuamini ukweli, lakini kama hauwafanyi kuwa wakweli, wema, wenye subira, wavumilivu, wenye kujali mambo ya mbinguni, ni laana kwa aliyo nao, na kwa njia ya mvuto wao ni laana kwa ulimwengu. Haki ambayo Kristo alifundisha ni upatanifu wa moyo na maisha katika mapenzi ya Mungu yaliyofunuliwa. Watu wenye dhambi wanaweza kuwa wenye haki tu pale wanapomwamini Mungu na kudumisha muunganiko muhimu pamoja naye. Ucha Mungu wa kweli utafanya mawazo kuwa ya uadilifu na maisha ya uungwana. Kisha mwonekano wa dini wa nje unapatana na usafi wa ndani wa Mkristo. Kisha taratibu zinazohitajika katika ibada ya Mungu haziwi kaida zisizo na maana kama zile za Mafarisayo wanafiki. Wokovu ni zawadi ya Mungu ya bure kwa anayeamini, unaotolewa kwake kwa ajili ya Kristo peke yake. Nafsi iliyosumbuliwa inaweza kupata amani kwa njia ya imani katika Kristo, na amani yake itakuwa kwa kuiana tu na imani na anavyoamini. Hawezi kuwasilisha matendo yake mema kama kigezo kwa ajili ya wokovu wa nafsi yake. Mpendwa mfuatiliaji mfululizo wa masomo haya kesha la asubuhi, hii ni Aprili 12 na mada inasema haki binafsi haifai kitu. Huo ndio mwisho wa tafakari ya somo la kesha la asubuhi siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu dumu kuwa nawe sasa na hata milele. Amina.